Ni kweli sana magorobo wako wengi na wanahangaika, na mimi natetea hawa magorobo, sio ati nataka wakuye wengi ndio mimi nifaidike ama niangukie, lakini mimi ninawaomba wazee, aki divorce rate iko very high hapa. Tunaonea hawa wasichana, tunaoa msichana kidogo miaka 16, tunajaza yeye watoto 10 alafu divorce. Sasa hii watoto 10 atafanya nini peke yake? Ha? Wakati tunapata chakula kidogo cha msaada, ile magorobo wanakuja huko wanalia, hata unawaonea huruma. Ningekuwa mtu wa haraka, labda ningechukua 10 niwaweke kwa nyumba, lakini hata nimezeeka, hata hiyo nguvu ya haiwezekani. Kwa hivyo wazee, tusiingize watoto wetu katika hii mambo, tuangalie watu wanakosana. Tukikosana tusikimbilie divorce, tutafute nia na njia ya kutatua ile shida tuko nayo. Ni mzee hapo na tamaa yake, anataka kucreate nafasi ndio alete bibi ya tano. Kwa hivyo anatafuta sababu kidogo, ati umeanza kunuka jasho, chakula yako si tamu, unanuka matiti. Sasa hii maneno ati unanuka maziwa, sababu tu umekuwa mchafu, sababu tu, hakuna kitu serious, alafu unapewa talaka. Ha? Ati chakula yako siku hizi si tamu kama zamani. Sasa hii chakula tamu ni gani hii? Masababu sababu. Wengine hata tunaketi na hao wanasema, unajua mimi nataka kuongeza bibi nyingine, sasa niko na bibi nne tayari, natafutia mmoja sababu, anatafutiwa sababu. Hapo nafikiri hatufanyi sawa wazee. Tusitafutie wake zetu sababu ati ndio create nafasi ndio uoe bibi nyingine ya nne. Hiyo nafikiri tunakosea. Kwa hivyo wasichana wetu tuwachukulie kama mtoto wako, vile ninasema. Wewe ukipatia mtoto ya mtu divorce na umwache na watoto 10 ashughulike peke yake, wewe utasikiaje msichana wako akifanyiwa hivyo? Jiulize wewe ukiwa hapa, umepata yeye akiwa bikira, umebikiri yeye, alafu unaacha yeye akiwa amezeeka. Ati nani atachukua akiwa amezeeka? Ati abahatishe atapata bwana mwingine. Na kwa nini wewe usipate bibi nyingine ukachukua gorobo nyingine? Wewe tena unatafuta mzee, unatafuta tena manyanga ile mdogo, badala ya kutafuta gorobo ile mnatoshana. Tafuta gorobo hata wewe basi. Ile imeachwa, badala ya kufata wasichana, tuachie wasichana na vijana. Mimi ndio nawaomba wazee, twende kwa marika yetu. Kwa hivyo vile wamesema ni ukweli, na mimi najua wanahangaika sana, wanahangaika sana. Vile wanakuja wakilia kwa ofisi, nafikiri mimi naomba wazee, sina nguvu ya kusimamisha divorce, lakini ninaomba wazee tufikirie, tusiumize watoto wetu.